Yo, what's up guys, manze? It's on a Sunday and I'm going home. You know, it's that time of the year yenye unarudi kule nyuma ya ID. Sasa tumeamua nilichoose Sunday juu Sunday ndo the best day ya kuenda road trip. Hakunanga magari kwa njia ama zikiwa ziko so less, so kumaanisha nita use the most minimum time kufika huko. Right now it's 8 a.m. I'm leaving Kasarani. So most of you don't know by the way, lakini unajua nyuma ya ID yangu ni 002 karibu na 001, and that's why we are doing this road trip from Nairobi 047 to Mombasa 001. Hiyo ndio itakuwa end point. Come with me, hii itakuwa interesting. Tunaenda kupita wapi? KIBWEZI, MTITO ANDEI, VOI, and then ndio hiyo MARIAKANI, finally MOMBASA. Let's pray everything ita go well, nifike there on time. Come with me, like, subscribe and tune in mpaka mwisho. 20001.
Yo, what's up guys manze? After like 2 hours ama after hizo kilomita zote, right now tuko Makindu.
2 hours.
Tuseme around 2 hours hapo. So hapa tuko Makindu, nimeamua ni tukuwe na stopover hapa kiasi, at least ni kule manze. But the journey iko fiti, iko swift, iko smooth. Mosmos tu ni malori na matrela hapa na pale, lakini the journey is so good. Nishaanza kupata vibe ya Coastal. Tuko kwa hii hoteli hapa inaitwa Roadside Hotel Makindu, na nishaona tayari vibe ni ya Coastal, si menu, si chakula. Unaingia pale hivi unauliza, menu iko wapi? Ambia menu ile kule, jichukulie. Najua ningekuwa Nairobi pale ningekuwa nimekimbizwa na menu, but vibe ishaanza kukam. Come with me manze to Coast. Right now tuko like 45% of the journey. So tukitoka hapa ni mbio mbio mpaka Mombasa. So I'm back to being alone. Manze, manze. So wenye walikuwa hapa, those are my friends. Walikuwa wanashuka Kibwezi. Na ndio tumepita Kibwezi saa hii. Right now we are headed for the next town ni MTITO ANDEI. And you know MTITO ANDEI is 50% of the journey. I'm enjoying the journey, me myself. Hata sijafeel kuchoka bado. Yeah, so guys, like the video and come with me. Juu niko solo. Sasa nyinyi ndio mnaniweka hapa company. Twende mpaka Mombasa. 001.
Yo, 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 what's up guys manze? So right now tumefika Voi. Jua ishakuwa ile jua ya coast bana we, lakini nishazoea. So sikuwa nataka kuongea huko katikati because those views were so amazing. Just imagine milima tu huku na huku, barabara manze ni safi noma sana. Kwanza ile part yenye nilikuwa nakimbizana na SGR, just imagine SGR iko mbio na mimi niko mbio na nikaipita manze. So sahii niko Voi town kwa hapa, nataka kuchukua anything to refreshing and then nimalizie safari sasa mpaka Mombasa. Come with me guys.
Yo yo, what's up guys mazee? So sahii tuko almost done with this road trip. Hapa hivi tuko Mariakani Weighbridge, tumekuja kurefill kiasi for the last part of the journey. So from Mariakani mpaka Mombasa dakika za kuhesabu tu, and I have a very good surprise. Imagine you guys by now najua mshasikia about the Dongo Kundu Bypass. Una ile barabara yenye kama unaenda Mombasa you don't have to go, kama unaenda Diani, I mean, you don't have kuenda mpaka Mombasa town ndio ufike Diani, unatumia tu Dongo Kundu Bypass direct, unacheki, na inakufikisha mpaka Likoni, hauvuki hadi ferry. So we are going to use that road na tunaenda kuend your road trip at Likoni. Yeah, so come with us, keep tuned mpaka kule. Manze sasa hii weather imechange, sasa joto imeanza kujaa bana, inabidi tu windows tu zikuwe chini kila saa, lakini tuna adapt. Come with me.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Yo guys, manze, vile mnacheki, tuko Mombasani mazee. Shapatana na maboys wangu kadhaa. Unajua, by the way, acha niwapee heads up, mi nimeishi my whole life, nimesoma na nimeishi huku huku Kwale County. Nimekuwa kama naenda town ni Mombasa town, unacheki. Sometimes hata hosi unaenda Kilifi County. So huku ni kama kwetu. Na sasa because huku ni kwetu na tuko hapa because of adventure, I want to show you guys manze venye hizi counties tatu ni noma. Tutatembea Kilifi, tutatembea Kwale, tutatembea Mombasa. Sahii hapa tuko Likoni, Mombasa, Shelly Beach. So one of my friends anaishingi hizi sides. Nimekaa nimgotee before niende home. And then nikishamalizana na home, sasa tunaingia sasa adventures. Yo watu wangu, you are not ready for this.